Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezo ambao Simba Sports Club wameweza kucheza siku ya jana, ikiwa ni siku ya Jumapili, ambapo mchezo huo umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Green Warriors. Green Warriors ni moja kati ya timu kubwa ambayo inashiriki ligi ya Championship ya nchini Tanzania, kwa maana kwamba akifanikiwa kuibuka mabingwa katika Championship basi wataqualify moja kwa moja katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa siku ya jana Simba walitumia nafasi hiyo kucheza mchezo wa kirafiki, ambapo ratiba kamili ya Simba ilikuwa ni kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya DTB Diamond Trust Bank, ambapo mchezo huo tungeweza kushuhudia ungekuwa moja ya mchezo mzuri sana, kwa sababu ukiangalia kikosi cha DTB kina wachezaji wazuri sana, wakina Hamisi Tambwe, wakina Juma Abduli, wakina Mlipili, lakini kwa upande mwingine mchezo huo ukaweza kuahirishwa kwa sababu ratiba ya kikosi cha DTB ilikuwa ni fixed sana. Kwa upande mwingine sasa ifahamike kikosi cha Simba kilitumia nafasi katika kucheza mchezo huu kwa kocha Pablo Franco Martin kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao hakuwaona katika kipindi cha majukumu za timu za taifa. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha Pablo Franco Martin alitumia nafasi hii kuwachezesha wachezaji ambao hawakupata nafasi katika mchezo wa kwanza. Katika mchezo ambao umechezwa siku ya jana kunako uwanja wa Mo Arena, Simba Sports Club wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Magoli ya Simba yalifungwa kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ndiye aliyekuwa wa kwanza kuipatia Simba bao, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Duncan Nyoni aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la pili, na mchezaji Gadiel Michael Mbaga aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la tatu, huku mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kuisaidia Simba kupata bao la nne. Kwa hiyo Simba wakaweza kuitungua Green Warrior bao 4-0. Ukiangalia kwa makini katika video yetu, hili ni goli ambalo ameshinda mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda, na Simba unavyoambiwa wamepiga pasi nyingi kama inavyoonekana katika video yetu. Wachezaji ambao waliweza kuanza katika mchezo huo, basi golini alisimama Beno Kakolanya, namba 2 alisimama mchezaji anaofahamika kwa Jimson Mwinuke, namba 3 ni Gadiel Michael, namba 4 ni Henock Inonga Baka Varane, namba 5 ni Kennedy Juma, huku namba 6 akisimama Erasto Edward Nyoni, namba 7 ni Duncan Nyoni, namba 8 Sadio Kanouté, 9 ni John Bocco, 10 Larry Bwalya, 11 ni Peter Banda. Hakika kwa kikosi hiki mtu utoki. Ndio hivyo Simba wakafanikiwa kuiburuza Green Warrior mabao 4-0. Tumejitahidi kufuatilia baadhi ya video ambazo ziliweza kujiri katika mchezo huu, lakini tumepata baadhi ya vipande ndio kama hivi tumeweza kuletea katika mchezo wa Simba dhidi ya Green Warrior. Kwa sasa Simba wanajiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow kutokea Zambia. Kwa hiyo kocha Pablo Franco Martin bado ana muda wa kukiangalia kikosi chake, ni nani anayefaa kuanza ndani ya kikosi cha Simba na nani ambaye hastahili, kwa sababu ukiangalia bado kocha huyo yupo katika muda wa kuwachunguza wachezaji na kutafuta best first 11 yake. Ndivyo Simba siku ya jana wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Green Warrior na wamefanikiwa kuiburuza mabao 4-0, na Simba wamepiga soka biriani, soka la Kihispania wameweza kuicheza. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki Simba ambacho wameweza kukifanya, umefurahia kwa asilimia ngapi? Tuambie unaishabikia Simba ukiwa mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.